Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, tunayekwenda pamoja katika tafakari. Tafakari ya leo Bwana ametupatia ni njema katika siku njema ambaye Bwana ameifanya kwetu. Tafakari yetu ya leo inatoka katika Petro wa pili, sura ile ya kwanza mstari ni wa 3. Biblia inasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani. Ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mambo mazuri kwetu sisi, ambapo ili tufanyike kuwa mashahidi wa utukufu wake yeye hapa duniani, ambapo mashahidi wa utukufu ni wale ambao wanashuhudia utukufu wake. Na kushuhudia utukufu wake si kwa njia nyingine isipokuwa ni kwa njia ya kuwa kama tulivyotakiwa kuwa. Na hasa ukizingatia tayari ameshatukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Vitu vyote ni nini manake? Yaani kwamba mtu hana sababu ya kusema nimeshindwa kukaa kwenye utukufu wa Mungu, kwa sababu tayari alishatutengenezea mazingira ya kukaa hapo. Alishaachilia kila kitu ambacho kinatuwezesha sisi ama kitakachotuwezesha sisi ama kumwezesha mwanadamu kukaa hapo. Sasa tatizo liko wapi? Liko kwa mwanadamu mwenyewe, aidha kwa kutokujua ama kwa kudharau ama kwa kukataa. Lakini katika yote, leo tafakari yetu inatakiwa kila mtu atambue kile ambacho tayari tumeshakirimiwa, na ambacho tulishakirimiwa si chengine, ni uzima utokanao na Kristo Yesu. Kristo Yesu aliutoa uhai wake ili sisi tupokee uzima na huo utauwa, ili tupokee mfano wa Mungu na sura yake, yani mfano wake Mungu utakao tutengenezea sura yake. Hivi vitu vinafanya kazi automatically pale mahali mimi nimeelewa na kutambua, nimetambua na kuelewa na kukubali na kuingiza hiyo system kazini. Kuingiza system kazini si vinginevyo ila kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Alafu nikishampokea nianze kuziishi zile kanuni zake, maana yeye tayari ameshatukirimia hayo. Kwa hiyo katika kutukirimia uzima na utauwa ndio inanipa mimi kumjua yeye. Siwezi kumjua Yesu Kristo nje ya kanuni zake ama nje ya kile alichotukirimia. Kwa maana kuna mafuta ameyaachilia ndani ya wokovu, ambapo mimi ninapopokea wokovu, mafuta yale yanafanya kazi ndani yangu kunitengeneza mimi hata kuweza kumjua, kumfahamu. Kwa hiyo sio jitihada zangu zitanifanya mimi nimjue, ila kwa mimi kukubali, kuelewa, kukubali, alafu ndo inaingia kazi. Ni system ambaye ni wewe unatakiwa kuiruhusu, kama vile kwenye button una switch on, taa itawaka. Hauhitaji kwenda kuipiga piga balbu kwamba waka waka, ama uchukue fimbo itandike ama isukusuke. Tayari kionekana kwamba balbu hii mpaka isukesuke, ichezeshwe chezeshwe, ina maana kuna hitilafu kwenye nyaya, kwenye system. Kwa hiyo kuna waya umelegea, kuna hiki kimekaa hivi, kuna kile kishikilio kimekuwa loose, kuna zile pini zimeachia na kadhalika. Sasa hiyo ni system ambayo ndio inapotakiwa ikae vizuri, ili mimi sasa niweze kuwaka, Kukaa kwenye nuru, kumjua Kristo, kuishi katika yale ambayo amenikirimia na kuweza kushiriki. Anasema ili kwamba kwa hizo ambazo tumekirimiwa tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Sasa kinachofanya system inakuwa loose, inaharibika, ni kwa sababu ya kutokuwa makini katika hayo, alafu kufungua mlango kwa njia ya tamaa. Tamaa sio ya ngono tu, tamaa ya kila kitu inafungua mlango. Kwa hiyo najikuta kwamba yale ambayo alinikusudia mimi kuwa kwayo, kuishi na kuwa, nashindwa na sitaweza, kwa sababu tamaa inakuwa ni sehemu. Sasa tafakari yetu ya leo, hebu tafakari ama tutafakari hicho ambacho Bwana alitupa. Ametupa uweza wa kiungu ambayo ndio uzima na utauwa. Namba 2, akatukirimia ahadi kubwa mno. Ni ahadi gani hiyo? Ni ya uzima wa milele. Itafakari, je, ahadi hiyo imeshaingia ndani ya system ya maisha yangu? Hata ndipo. Cha tatu, ile tabia ya uungu ambayo mimi natakiwa kuwa mshiriki, je, naishiriki? Ama mimi nimepotelea huko vichochoroni na tabia za dunia? Biblia inasema kuipenda dunia ni kutokumpenda Mungu. Sasa kila mtu ajitafakari. Hii haihitaji yani vita nini, ni system ya maisha ambayo tunatakiwa kuitengeneza ikae vizuri. Sasa hebu itafakari haya mambo matatu tumepeana leo, uone ni namna gani unaweza ukatengeneza system yako ya maisha ukaishi. Yani it's very simple. Ukaishi, utafanya kazi yako, utakula, utafanya nini, lakini kuna vitu utajilinda navyo kwa sababu umeshakirimiwa ahadi ambayo ni ya thamani na ni kubwa, ambayo inakutengeneza wewe kuwa ama kuweza kushiriki tabia ya kiungu. Tabia ya kiungu kwa maana kufanana na Mungu. Sasa kufanana na Mungu, na siniangalie tu kwenye Biblia kwamba Mungu yukoje, alafu na mimi niingie kwenye system hiyo, as simple as that. Mungu atubariki wakati tunapoyatafakari na kuyatendea kazi, ili tuweze kuwa wale ambao Mungu alitukusudia na tuweze kuishi hapa duniani katika uzima tele utokanao na Kristo. Mungu akubariki ukiendelea kutafakari siku ya leo na kuyabadilisha maisha yako bila struggle, bila stress, bila vita, lakini unatoka katika eneo moja na kuingia katika eneo lingine lililobeba utukufu. Mungu akubariki sana.